Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naye pamoja. Kwa hivyo hana budi yeye asimame na atoe shukrani kwa sisi kutuita na kuhudhuria katika iftari hii. Lakini pia jambo la pili, kuna zawadi ambayo ameileta ambayo atakabidhiwa shehe wetu wa wilaya, basi pia atatoa tamko hilo la kukabidhi zawadi hiyo. Lakini pia sio tamko peke yake, na vitendo kwamba achukue kitu kimoja pale na atamkabidhi shehe wetu wa wilaya. Ama baada ya Diamond kuzungumza na kukabidhi zawadi hii au sadaka hii, basi pia shehe wetu wa wilaya naye atatoa neno la shukurani kwa kukabidhiwa msaada huo au sadaka hiyo au zawadi hii. Lakini pia baada ya hapo shehe wa wilaya atamkaribisha mkuu wetu wa wilaya kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye hapa, naye pia mkuu wa wilaya atasema neno. Lakini pia nimeambiwa tunaye mbunge wetu hapa, tunaye mbunge wetu, na yeye si vibaya kwa sababu Diamond amekuja katika mji wake. Kwa hiyo mheshimiwa na yeye anaweza akasema chochote kabla ya DC, maanake akishaongea DC shughuli imeisha. Na kwa mwisho kabisa atatuaga mwenye eneo lake, mwenye ukumbi wake, ndugu yetu Azan Saidi au Azan Logistics. Ama baada ya kusema haya, basi naomba nichukue nafasi hii kabla kumkaribisha ndugu yetu hapa kwenye mkono wangu hapa kushoto kuna mitambo ya TV live. Kwa hivyo kama mmeziba kidogo, wakutane kuangalia hiyo habari imekaje, kwa sababu hii inaonekana live na kuna sehemu imeziba kidogo. Na baada ya kusema haya, na kumkaribisha ndugu yetu leo amevaa Alhaji Bwana Abdul, jina maarufu Diamond, basi na yeye asimame aseme neno. Msanii msanii tu, kutoka vile anakuwa vile, kutoka hivi anakuwa hivi. Karibu tafadhali.
Asante sana, nashukuru. Mimi ni Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Vigelegele ni mbuzi pia mashangilio. Onyesha kiasi gani kama kuna upendo wa dhati. Mimi sina maneno mengi kwa sababu mara nyingi nashazoea kwenye sehemu, kwa hiyo kuongea sijabarikiwa sana, lakini nilipoona nakuja Kahama nikasema sitokuwa natenda haki kama sitopata muda wa kukaa ndugu zangu wa Kahama kule, kwa sababu sijakutana nao muda mrefu na pengine wengine sijakutana nao kabisa. Basi nikifika katika mwezi mtukufu Ramadhani, walau nipate kukutana nao pamoja, kwa sababu wakati mwingine napenda kukutana na watu, sema sikutani nao mara kwa mara, nikija tu kwenye mashughuli ya kuimba na kuondoka, na nyinyi ndio familia yenyewe. Nashukuru sana wote kwa kuja. Japo kidogo ratiba zetu zilikuwa zimekaa kwenye mpangilio mzuri, kwa sababu tumechelewa kuingia, tumeingia siku ya leo leo na viongozi wote. Kwa hiyo mpangilio wa ratiba kidogo hujakaa sawa, lakini tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi na tuna imani chakula chetu kidogo, tai yetu ndogo mmeridhika nayo, na tukasema pia kwa kuwa kesho ni tutakuwa siku ya Idi, basi tuje na vitu vidogo kwa ndugu zetu wengine pengine ambao labda kesho mambo hayajakaa sawa, labda Kwa sababu huwezi kusema wote watakuwa katika nafasi nzuri ya kesho, pengine mtu labda kuchinja, mtu kufanyaje, vitu kama hivyo. Sasa tukasema tuje na mbuzi 50, tuje na mchele tani 1, alete na mafuta ya kula kilo 50. Lakini pia tukasema tusisahau kwamba kilichotuunganisha siku ya leo dini yetu. Tukaja na misafu 500, tumekuja na vitabu vya kuhitimisha 600 na majuzuu 600. Lakini pia wakati nakaa na shehe mkuu wa wilaya pale akaniambia kwamba kuna sehemu kuna marekebisho wanafanya nyumba, anasema akija atazungumzia vizuri. Akasema ni kama kuna uwezekano tukachangia, kwa kama zimebaki mbao, basi nikamwahidi kwamba na mimi nitaongea na uongozi wangu kabla ya kuondoka, tulichokuwa nacho tutachangia pia. Ndio maana ya binadamu, ndio maana sisi Waislamu tumeumbwa kupendana. Wakati mwingine sio uwezo, sio kutoa kuwa nacho, hapana, lakini sisi tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wanapenda kutusapoti. Sasa kuliko kuchukua kidogo anachotaka kutupa tukapeleka katika mazingira mabaya, kwa nini tusitumie katika maana iliyokuwa njema? Na ndio maana kubwa ya leo tukasema tukae tu na ndugu zetu. Sio, tunashukuru sana na kiukweli nashukuru sana wote mliofika, sana sana kwa sababu naamini na familia zenu, na pengine mngependa siku ya leo labda ya mwisho mngemalizia na familia na tukamisha, lakini mmekuja kuungana nasi. Tunashukuru sana viongozi wote, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge na viongozi wote waliokuwepo hapa. Sisi tunashukuru sana kwa kutupokea. Basi sina maneno mengi, mimi maneno yangu ni haya tu. Asante sana.
Shukran, shukran. Sisi mtu akiongea vizuri hatupigi makofi, tunasema takbir. Kwa sababu hatupo kwenye siasa hapa. Kama kwenye siasa tunapiga makofi, lakini hapa tunasema takbir, tunaitikia Allahu Akbar. Na baada ya ndugu yetu nimerekebishwa kidogo, sio Abdul, ni Nasib Abdul. Bwana Nasib Abdul. Baada ya kuyasema haya, basi nimeambiwa ratiba kwanza nimpe mbunge wetu Mzee Kishiba. Kwa wale wa Dar es Salaam wanajua Lamada Hotel ndio mwamba mwenyewe. Basi tafadhali, karibu mheshimiwa.
Asante sana Sheikh, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa mgeni wetu Bwana Nasibu Abdul au kwa jina maarufu Bwana Diamond, tunakukaribisha sana kwenye wilaya yetu hii ya Kahama na kwenye halmashauri yetu hii. Kwa niaba ya wananchi wa Kahama na Waislamu wote, natoa shukrani nyingi sana kwa msaada uliotupatia, kwanza futari na baadaye msaada wa vifaa hivi ambavyo ni mchele, mafuta na vitu vingine kwa ajili ya jamaa zetu ambao hawakuweza kuhudhuria kwenye halfa hii. Jisikie huko nyumbani, karibu sana, na kesho karibu kwenye baraza la Idi, tusherehekee pamoja. Asante sana.
Naam, tunashukuru sana. Sisi Waislamu tunasema maneno mazuri machache lakini yenye kufahamika. Mheshimiwa ameongea maneno machache mafupi lakini yamefahamika. Hapo kwa sasa nimeambiwa Bwana Nasibu Abdul amezungumza, mbunge wetu amezungumza, lakini tunamuinua tena Nasibu Abdul ili asogee pale na shekhe wa wilaya asogee pale. Na Juzu Amma iko ngapi? Juzu Amma iko 600, mashafu ziko 500. Kuna vitabu vya kuhitimisha. Unajua sisi watu wa bida tunasoma hitima. Vipo vitabu 600 kwa sisi watu wa kuhitimisha. La, misahafu hii. Takbir. Takbir. Naam. Basi inshallah Sadaka kwamba leo Nasibu Abdul, takbir, takbir. Ndio uzuri wa Uislamu. Uislamu ndio unasema hivi, tusaidizane, tubebane.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.